Asante sana. Kwanza naomba nimshukuru sana Prudence Masako kwa kunitafuta na kuniona na mimi nafaa kuja miongoni mwa watoto na wajukuu. Kwa hiyo nakushukuru sana, lakini naomba pia nishukuru wote mliohudhuria, kwa sababu wengi nawafahamu, wengi ni mentors wangu kama Sofia hapa, she's my mentor when it comes to disability. Kwa hiyo Sofia na tumekuwa tukifanya kazi nyingi kwa pamoja. Kwa hiyo nashukuru sana, wapo wengi. Grace, I can mention almost half of the people are here. Na Mheshimiwa Wanu, naomba nikupongeze katika umri huu umeweza kuwa hata na organization ya Women Initiative. Waziri kutoka visiwani kama mimi mwenyewe, mi natoka kisiwa cha maji baridi, wewe unatoka maji chumvi. Kwa hiyo nashukuru kukaa na wewe pamoja na viongozi wote hasa waliotoka na partners waliotoka ubalozini na mashirika mbalimbali. Mimi naomba niwashukuru sana. Masuala haya yanahitaji tushirikiane. Ndugu zangu, sijui niendelee na Kiswahili ama Kiingereza, whatever, eh? Nichanganye. Haya, changanya changanya. Na mimi nataka kusema ukinifuata mimi utafanikiwa, kwa sababu sina mazito ya kuigwa, sina mazito, sikutoka kwenye familia tajiri ukasema Mama Mongella ametoka familia tajiri, nitamuiga namna gani? Mimi nimetoka kisiwani tu, nimesoma mpaka darasa la 8 nikiwa ndani ya kisiwa cha Ukerewe, na ni mara ya kwanza nilipokuwa naenda sekondari Morogoro, ndio mara ya kwanza nimesafiri. Kwa hiyo ni mtu tu wa kawaida na nimeendelea kuwa wa kawaida mpaka leo. Kwa hiyo simu, yani ukifuatilia nyayo zangu sio vigumu wewe kushinda. Na nataka niwaambie uongozi hauna utajiri, uongozi hauna vigezo vya kukushinda. Uongozi unahitaji tu tabia yako mwenyewe. Uongozi unahitaji utashi wako mwenyewe. Uongozi unahitaji utayari wako na jinsi unavyoweza kujiendeleza na kuiga vitu vilivyo sahihi. Ndio kiongozi anaweza kuwa hivyo. Leo napoangalia jinsi tunavyoandaa wasichana, nawaonea wivu wengine hata Hello? Wengine hatukupata bahati hiyo, tulifanya mambo ya try and error. Unathubutu tu, unathubutu, na hiyo lazima iendelee kuwa ndiyo sifa ya kiongozi, unathubutu. Wakisema kuna uchaguzi, naona kimbilia fomu. Watu wananuna nuna, wanaguna guna, wewe na fomu yako. Kwa hiyo mimi ndivyo nimekwenda hivyo kwa kuthubutu tu, nathubutu nathubutu. Nimethubutu mpaka nimekuwa sasa naweza kuingia kwenye Guinness Books kwa sababu nimekuwa waziri sasa, nani, mbunge wa mabunge matatu. Nimeanza na bunge la Afrika Mashariki nikiwa tu nimemaliza chuo kikuu, nimeolewa, ninanyonyesha, nikathubutu nikaingia bunge la Afrika Mashariki, nikaingia kwenye bunge la Tanzania, nikaingia bunge la Afrika, kuthubutu tu. Kwa hiyo nyie mnaokuja kufanya haya mafunzo, naomba tu, yani uthubutu. Hakuna kitu kama ladies first. Watu wengine wanafikiria uongozi unaitwa basi wanakupisha, akupishe nani? Lazima tuwe na ubavu wa kujidumbukiza na kuanza kufanya mambo. Sasa katika project hii mimi napenda kusema ya kwamba ni project nzuri mno. Nakumbuka nilipokuwa mbunge Ukerewe, Nilikuwa nafanya vitu vingi hivyo hivyo vya kuthubutu. Nikaona nafanyaje na wasichana, nikaanzisha taasisi inaitwa Gumzo la Wasichana. Gumzo la Wasichana, kwa sababu niliona ni kujenga mahali ambapo watu wa umri wenu mnaweza mkakutana mkabadilishana mawazo na kupeana moyo. Kwa hiyo hata Women Initiative mi naona ni kama gumzo la wasichana niliyoanzisha Ukerewe. Sasa ndugu zangu, nachoweza kusema kwa kiongozi ni kwamba lazima uwe unaota. Usichekwe kusema ana ndoto za mchana, uote usiku na mchana. Pale ndipo unaweza ukajenga mambo. Mi mpaka leo naota tu, mpaka leo. Na hapa nimeshaangalia watu watakaonisaidia katika ndoto zangu. Moja, naandika kitabu, nategemea kitatoka hivi karibuni, nakimbizana nacho nikiwa mwezi Machi mpaka kufikia Julai ambako nitakuwa nina celebration kubwa ya 80 years of Gertrude. Birthday yangu ni tarehe 14 Septemba, lakini ninapisha vurugu za uchaguzi. Sitaki tena kupishana na yena yena wakati nina birthday. Nataka na mimi niwemo, niwe chawa wa Mama Samia. Kwa hiyo kazi hii nyingine ziishe mapema. Kwa hiyo ninasema ninaota. Kwa hiyo kuna birthday hiyo kubwa itakuja ambayo watashiriki watu wa kina mama walionipenda sana katika bara la Afrika wanakuja. Kwa hiyo tutakuwa na sherehe kubwa. Lakini ninaota kuwa bilionea. Lakini ukiniuliza kwenye benki account na shilingi ngapi hivi, pension hii ya 100,000 hii itanipa hela ngapi? Sina, lakini bado ninaota. Lakini practically ninaota, ninazindua Gertrude Mongella Trust Fund, nazindua ili niweze kuacha legacy ile inayotafutwa. Mpaka sasa hii legacy nyingine ni ya kuvalishwa, lakini nataka na mimi niwe na Gertrude Mongella Foundation, niweze kuona ni mambo mangapi naweza kufanya including kujenga museum ambayo nitaweka vitu vyote ambavyo ni documents na mambo yote niliyoyapata katika maisha yangu. Kwa hiyo vijana nyinyi mna bahati. Tangu leo uanze kuunda vitu vya kuacha legacy. Uanze kuota. Dream and dream and dream. Na kuna mengine utadream utaacha, mengine utadream utayafanya. Lakini na dream nyingine, niko Biharamulo na eka 400. Hivi leo inafungwa pampu ya maji ambayo imeenda 150 feet down. Maji very fresh. Na kazi yangu huko ni kutaka tena nishirikishe hao hao wa kuandaa wakina mama, sio wa Dar es Salaam, lakini wa huko vijijini katika kuongeza thamani ya mazao. You dream, you dream, that's leadership. Ni kama ulivyoambiwa usivae sana. Ukivaa sana uongozi unadumaa. Sasa mimi nilipoona niko mfupi, alafu nijifishe tena uzito wa uongozi, nikaona uongozi nitakaa nao Bennett, lakini nitakuwa naendelea kuhudumia wananchi, na pale inapowezekana nitumie vipaji vyangu vyote, kwa sababu unapozikwa huondoki na vipaji. Ulishaona mtu unapozikwa si vimepotea? Kwa hiyo lazima uhakikishe ya kwamba umefanya hivyo. Kwa hiyo mimi ningependa program hii ya vijana, the young women, iendelee. Nitakuwa na nyinyi Bennett. Nitakuwa na nyinyi Bennett, nitawafuatilia. Nimechukua na address ya Mheshimiwa Wanu Nitambuguzi kweli kweli. Kwa hiyo na wengine wote, ili tuwafanikishe hawa, na ningependa muipanue, panueni hii iwe na wigo mpana, itufikie na sisi tulioko huko Ukerewe na tulioko Biharamulo, wapi, kila mahali itufikie. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana, tutaendelea kuwa pamoja, nitawaunga mkono pale ambapo ninaweza, na hapo ambapo na mimi ni curriculum developer, naomba mnipe kile kitabu cha curriculum ili nikipitie, Grace, niweze kuona kama umefuata all the principles of curriculum development. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana sana.
Asante sana jamani, makofi kwake. Na niwaambie nilikuwa naye wakati wa uzinduzi wa 16.